Kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi msikilizaji, kama tunavyojua, Gigy Money alikuwa kwenye conflict kubwa sana na Nandy the African Princess, lakini Nandy aliweza kuongea kwamba yeye sasa hivi ameweka mambo sawa na Gigy Money na wala hana conflict yoyote na Gigy Money, japokuwa walitukanana sana Insta, walichambana sana. Kuna wengi walionekana kuwa katika upande wa The African Princess na wengine walionekana kwa upande wa Gigi Mapesa nini. Lakini sasa hivi Gigy Money ameweza kununua gari lake ambalo linahusika na app yake ambayo itakuwa inazungumzia maisha yake. Na watu wamekuwa wakimkosoa kwamba amemuiga Nandy, na Nandy anaonekana kuwa na gari nzuri kuliko la Gigy Money. Gigy Money pia gari lake ni nzuri, lakini kama unavyojua kuna kutofautiana. Utakuwa na kizuri chako utakiona kizuri zaidi, lakini cha mwenzako kinaweza kikawa kizuri kukushinda wewe chako ambacho hicho unacho. Kwa hiyo Gigy Money aliweza kunaniri, Gigy Money aliweza kununua gari lake akiashiria, akionyesha kwamba ameweka picha yake pale, gari limependeza, linaonekana so good, lakini hawezi kulishinda gari la Nandy. Ndio maneno ambayo mashabiki wamekuwa wakimdoubt, mashabiki wamekuwa wakiongea sana. Hiyo inaleta tofauti kati ya mwimbaji na mlopokaji. Maana Gigy Money ni mlopokaji, ni mtu ambaye anaongea yeye mwenyewe, anakwambia anajiamini kwenye ukweli, anatoboa, yani yeye ni kama tishu kimtia tone anaroa. Kwa hiyo ndio hivyo, Gigy Money sio mwimbaji, Gigy Money ndo ni mlopokaji, lakini the African Princess anajua kitu ambacho anakifanya, Anajua kufight as a woman, Na anafanya kitu ambacho kinahitajika katika jamii, anatafuta maisha yake kiujumla, Anajengea familia yake vyema. Lakini Gigy Money ameonekana ni mtu wa ugomvi, Aligombana na Nandy, aligombana na Amber Lulu, kagombana na Nigeria wake mpaka mpenzi wake wa ndani, mambo yakawa hadharani. Ili kuendelea kujua inakuwaje, itakuwaje, usisahau kusubscribe na kufuatilia channel yetu, kisha kubonyeza kengele iliyopo pembeni yako.